Ilikuwa majira ya saa 4:30 wakati nimefunga kazi, wakati nimefika maeneo ya nyumbani, wakatokea watu wanne ambao tuvamia tukiwa kwenye pikipiki. Nilikuwa nimebeba begi ambalo nitoka nalo kazini. Watu wa purukushani wananyang'anya begi, wakawa wamenipiga panga la mguuni na bapa la kwenye mbavu. Nilipodondoka chini wakawa wamefanikiwa kuchukua begi na kukimbia nalo.
Walikuja kwa mguu, wakawa wameshika mapanga, basi wakaanza kutupiga mabapa. Wakawa wamebainika kuchukua mashine za benki 4 na fedha na simu 4.
Walivyokuja pale nyumbani nikasikia kelele ya kuitwa mwizi, mwizi. Mimi nikawa nimetoka ndani. Nilivyotoka ndani haraka haraka nikawa nimemuona jamaa alikuwa ameshika panga, nikataka kumvaa. Baadaye nilivyoona amepiga panga, nikatoa kichwa, nikawa nimeweka mkono, akawa amenikata kwenye kidole. Baada ya hapo akanikata na wembe kwenye mkono wangu huu kama unavyoona hapa. Lakini baadaye nilivyoishiwa nguvu, basi na mimi nikawa nimekaa chini. Baada ya hapo wananchi walikuja kutusaidia, wakatupeleka kituo cha afya kidogo maeneo ya maduka 10 Kibianzi, tukapata huduma ya kwanza. Baada ya hapo basi tukawa tumerudi nyumbani na hali zetu zinaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu.
Labda walikuwa wangapi kwa ulivyowaona?
Kwa haraka haraka mimi nilimuona mmoja alikuwa anashika panga, lakini walikuwa wanne. Mimi ndio tuliokumbana naye huyo mmoja, lakini wengine ambao walikuja kutufanyia tukio hilo walikuwa wanne. Na pikipiki yetu ilikuwa ilianguka chini na ndugu yangu akawa ameangukia ile pikipiki na yeye akapata shida kidogo kwenye goti.
Kwenye mtaa wangu hali ya ulinzi shirikishi baadhi ya maeneo upo, na hata hilo eneo ambalo tukio limetokea ni kwamba ulinzi upo, lakini huwa wanaanza kuanzia saa 6, saa 7 na kuendelea kulingana na taratibu ambazo tumezipanga. Kwa hiyo na wao pia hao wezi na inaonekana labda nao wanajipanga kubadilisha miundombinu ya kufanya matukio. Kwa hiyo hata hilo tukio lilipokuwa limejitokeza, na maana hata walinzi wetu shirikishi walikuwa bado hawajaingia kazini.